Binafsi ndani ya moyo naamini kwamba hatujalitendea haki zao la tangawizi, na mama huyu ana haki kabisa ya kupewa sifa ya kuita champion wa tangawizi, kwa sababu mimi kuhusu tangawizi nimeisikia kwa mama Anna Kilango. Anaongelea tangawizi ingine Songea kule wapi?
Madaba.
Madaba. Anaiongelea tangawizi. Kwa hiyo nataka niwahakikishie jambo moja, Mheshimiwa Mbunge na mwenyekiti wa halmashauri na viongozi wote wa Same Mashariki na maeneo mengine yote yanayolima tangawizi, tutaliweka zao la tangawizi kama Wizara ya Kilimo katika ramani na kulipa heshima inayostahili. Asilimia 70 ya Watanzania wako kwenye sekta ya kilimo. Na sekta ya kilimo au kilimo hakizalishwi Samora Avenue pale Posta kwenye Askari Monument pale hamna shamba. Mashamba yote yako vijijini. Mashamba yote yako wapi? Vijijini. Serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan kwetu sisi watu wa Wizara ya Kilimo imekuwa ni faraja. Na mimi nitawaambia, na unaona passion ya mama kwenye uongozi. Nimekaa na mkurugenzi, nimemsikiliza pale, nimemhojihoji, unaona mindset yake ni tofauti na anachokiwaza anachokifanya ni tofauti kabisa. Na mimi nataka niseme kwa uwazi kabisa, wala sio siasa, hata pale wizarani kwetu mimi nikiangalia wakurugenzi idara zinazoongozwa na wanawake, commitment yao kwenye kufanya jambo ni tofauti sana na idara zinazoongozwa na wanaume. Tija ina formula. Formula ya kwanza ni utafiti. Shambani pale nimemuuliza afisa kilimo wangu, ili zao mbegu mnatoa wapi? Hamna majibu. Si ndio jamani? Nimewaagiza watu wangu wako njiani wa utafiti. Tutakachokifanya kama Wizara ya Kilimo na mkurugenzi, na kuomba uandae eneo litakalotumiwa kwa ajili ya kufanyia utafiti na upandaji wa mbegu. Ni lazima tufanye utafiti wa kutosha kuhusu mbegu ya tangawizi. Duniani tunakoenda kuuza, utaulizwa unatuuzia tangawizi ni variety gani, ni aina gani? Nimeuliza magonjwa, hata afisa ukilimo wangu hayajui, si ndio? Mimi hapa nimesikia mnasema nini, viuatilifu? Inawezekana nyinyi wakulima mna elimu kubwa kuliko sisi tunaosimamia kilimo. Kwa hiyo hapa tutaendesha utafiti wa kujua magonjwa yanayosumbua na aina gani ya viuatilifu viweze kutumika. Kwa hiyo tutawaleta watu wetu wa TPRI au TAFA, Tanzania Plant Health Authority, wako Arusha, watakuja hapa, watafanya kazi pamoja na ofisi ya mkurugenzi, watafanya kazi pamoja na watu wa TARI kwa ajili ya kufanya utafiti wa magonjwa yanayowaathiri ili tuweze kujua kuna ugonjwa A unatibiwa na dawa A na hii dawa inapatikana wapi na kwa bei gani.
Wananchi wangu wanaishi mlimani. CCM oye! Lakini ni wananchi wanaolima sana, wanalima sana na wanajitihada. Tatizo kubwa barabara, tatizo kubwa barabara. Mheshimiwa Waziri, ulivyokuwa unanisikia nikisema sana bungeni, leo umeanza kunielewa.
Katika kipindi chake ndiye aliyeongeza.
Chachu ya upatikanaji wa kiwanda. Tufikirie ndugu zangu wa Same Mashariki, tusingekuwa na kiwanda hali ingekuwaje? Hiki kilichopo ni mkono wake. Sisi tulichangishana milioni 10 10, si taarifa zimesema zile milioni 10 zingetosha? Zisingetosha. Mama akaenda kufanya fundraising, zikaja zaidi ya milioni mia ngapi? 200. Tukafika hapo tulipofika, na mama hakuwatupa mkono, ameendelea ameendelea mpaka leo hii yupo, ameenda amewatafuta PSSF, mmeingia nao makubaliano ya bilioni 1.03 ya kuboresha nini? Kiwanda.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.